Madhabahu ya Uzima na Amani kwa Kifaru wa Yesu iliyopo Sanawari ya Juu Arusha. Kuhani Mkuu Elisante Kifaru, yani Kifaru wa Yesu, anakukaribisha wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Wanapopiga rungu la kichawi, ndio wewe unapiga rungu la Yesu Kristo.
Sasa wenye shida mbalimbali watafunguliwa
Hiyo nyota iliyochukuliwa kwenye ndoa, kwa mume wako, hiyo nyota inarudi, inarudi kwa jina la Yesu. Ita nyota yako leo, ita nyota yako leo, ita nyota yako leo. Yesu anakutendea, Yesu anakutendea leo, Yesu anakufanikisha leo. Ninaona kuna watu nyota yao, nyota yako inarudi, hiyo hiyo inarudi. Chukua, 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 chukua nyota yako.
na kutoka katika magereza ya vifungo sawasawa na Isaya 42 mstari 22, kama vile gereza la magonjwa, gereza la kuibiwa nyota yako, gereza la kutumikishwa na wachawi, kadhalika na misukosuko katika ndoa. Karibu ibadani.
Simama, tembea kwa jina la Yesu. Simama, tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa miguu yako.
Ni kuanzia saa 3 asubuhi na kuendelea. Kwa siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi ni kuanzia saa 9 jioni mpaka baadaye. Au tupigie simu namba 0754754234 na 0715754234.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu ambao watakwenda kuhamishwa na watahama, watabeba virago, watahama.
Amina. Amen.
Jesus.
Amina.
Yaani watahama, watasema basi tumekushindwa.
Ndio. Amina.
Utaanza kuwauliza jamani, ni mmenishindwa kwenye nini?
Amina.
Lakini jua ni maombi haya.
Amen.
Yesu amenituma kwenye kongamano hili ya kwamba maadui zako wote popote wanapopita watakamatwa, watakamatwa, watapigwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina. Ndio. Amina. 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 Amen. Wapigwe.
Sema napiga, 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 napiga.
Napiga, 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 napiga.
Sema napiga, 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 napiga. Fungua Zaburi 144 mstari wa kwanza pale, twende haraka.
Zaburi 144 mstari wa kwanza.
Ndiyo, ndiyo.
Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Soma.
Na ahimidiwe Bwana Yesu, mwamba wangu, anifundishaye mikono yangu vita, vidole vyangu kupigana.
Mwamba wangu
Amina.
Mikono yangu, ananifundisha mikono yangu vita na vidole vyangu kupigana.
Amen. Amina.
Nakwambia wanakwenda kupigwa.
Wanapigwa.
Yesu anaachilia mamlaka katika mkono wako.
Amina.
Utakuwa ni mkono wenye mamlaka.
Nimepokea.
Itakuwa ni mkono wenye nguvu.
Amina.
Itakuwa ni mkono wenye uweza.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wiki hii hata ukiweka mkono kwa mume wako ukajifanya kama unamwekea kichwani namna hii, nakwambia kama alikuwa na manguvu ya giza yanakwenda kutoka.
Ndiyo. Amina.
Yanakwenda kuondoka.
Amen.
Yanakwenda kuondoka.
Amina.
Yanakwenda kuondoka.
Amen.
Yanakwenda kuondoka.
Yanaondoka.
Sema hawatakaa.
Hawatakaa.
Sema hawatakaa.
Hawatakaa.
Sema hawatakaa.
Hawatakaa.
Sema hawatakaa.
Hawatakaa.
Sema na wafuruga, na wafuruga.
Ninawavuruga, ninawavuruga.
Furuga, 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 furuga. Vuruga mambo yao, vuruga, vuruga, vuruga mipango yao. Mbona sioni kama unavuruga? Vuruga kwa vidole vyako vya kupigana. Mwambie Yesu, ninawavuruga mahali popote walipojiweka, ninawavuruga, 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 na vuruga, vuruga mipango yao, na vuruga mitego yao, na vuruga mipango yao. Ni wakati wa kibaraka, ni wakati wa ushindi. Naona hujavuruga, vuruga. Sema na vuruga, na vuruga mipango yao, ninavuruga mitego yao. Ndio leo hii wanaachia kwa jina la Yesu. Vuruga mipango yao, maneno yao, vikao vyao, vyovyote walivyotamka kwa ajili yako, nasema wanavurugwa leo. Leo ni siku yako ya kuwavuruga, ni siku yako ya kuwavuruga. Vuruga kila mahali, vuruga madawa yao.
Vuruga, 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 vuruga. Nataka nione unavuruga namna hii. Vuruga, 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 vuruga kabisa kila eneo. Vuruga, vuruga, vuruga. Wanaotaka kuvuruga maisha yako leo hii wanavurugwa wao. Vuruga kwa mikono yako, vuruga kwa mikono yako, ndipo Yesu anapokutendea, ndipo Yesu anapokufanikisha. Vuruga, vuruga mambo yao wote, wote waliotumwa, wote waliowekwa, wote waliojificha. Ni saa yako ya ushindi. Lazima wavurugwe, lazima wavurugwe, lazima wavurugwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mkono wa Yesu unatawala, nguvu ya Yesu inatawala sasa. Lazima upokee, lazima uone mkono wa Yesu, lazima uone nguvu ya Yesu wakati ikiwatendea, ikitenda mema kwa ajili yako, ikitenda ushindi kwa ajili yako. Unapokea kibali, unapokea nguvu, unapokea uweza, unapokea mamlaka. Vuruga, vuruga, vuruga wote, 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 wote wanaofuatilia jina lako, wanaofuatilia jina lako kwenye ulimwengu wa roho, waliokaa kikao, walioweka maneno yao, walioweka makusudi yao, leo hii nasema vuruga, vuruga kabisa. Ndiyo katika ulimwengu wa roho, ndiyo katika ulimwengu wa roho, wanaachia, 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 wanaachia. Omba kwa jina la Yesu Kristo, omba kwa jina la Yesu Kristo. Ni saa yako ya ushindi, ni saa yako ya kibali, ni saa yako ya mema. Matambiko yao, mazindiko yao, mikataba yao, falme zao, ndio, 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 wote wanavurugwa, wanasetwa kwa jina la Yesu, wanaharibiwa kwa jina la Yesu. Mkono wa Yesu unatawala juu yako, mkono wa Yesu unatawala juu yako. Omba kuanzia sasa, omba kuanzia sasa, omba kuanzia sasa. Watoe, toa, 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 watoe kila mahali, kila mahali walipojiweka, watoe, toa, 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 watoe kwenye mikono yako. Fanya mikono yako na mlisema na watoa, watoe, watoe, watoe kila mahali, watoe, watoke, watoke, watoke. Waachie mikono yako, waachie afya yako, waachie maisha yako, waachie watoto wako, watoe, toa, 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 toa. Endelea kuwatoa, endelea kuwatoa, endelea kuwatoa, endelea kuwatoa, watoke, watoke katika ulimwengu wa roho, katika uchumi wako, kwenye kizazi chako, kwenye familia yako, kwa watoto wako, kwenye afya yako, watoe kwenye ndoa yako, watoke kabisa, watoke kabisa, watoe kabisa. Hawana nafasi tena, hawatakuwa na nafasi tena ya kusimama mahali popote kwenye maisha yako. Endelea kuwatoa. Kuna watu hawaombi hapa, nasema endelea kuomba. Sema leo ninawatoa, ninawatoa leo, watoe kabisa walioshikilia maisha yako, walioshika nafsi yako, walioshika maisha yako. Ninasema leo, leo hii, leo hii, waliokukamata unawakamata wao. Ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo, hii ni saa yako ya ushindi, ni saa yako ya kibali, ni saa yako ya mema, ni saa yako ya ufungulifu, ni saa yako ya baraka. Ninasema wakati na saa hii, endelea kuomba wakati huu, endelea kuomba wakati huu, endelea kuomba wakati huu, endelea kuomba wakati huu. Mkono wa Yesu unatawala juu yako. Ndio, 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 ndio. Nyanyua mikono yako juu, sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu maishani mwangu, wewe ni mwaminifu.
Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu maishani mwangu. Wewe ni mwaminifu. Hakika, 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 hakika.
Hakika, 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 hakika.
E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, uonekane maishani mwangu, maishani mwangu.
Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, uonekane maishani mwangu, maishani mwangu.
Hawataweza kunikamata, hawataweza kushikilia maisha yangu, nafsi yangu, afya yangu, ndoa yangu, kazi yangu, Biashara yangu, watoto wangu, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, leo hii, leo hii, ni zamu yao, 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 kukamatwa na kupigwa, ni zamu yao, ya kukamatwa na kuumizwa, ni ya kukamatwa na kuumizwa, E Bwana Yesu, ninafuta kila jeraha la adui walioliweka kwa ajili ya maisha yangu, Leo hii, naliondoa kwa jina la Yesu, ninaliondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Nyanyua mikono yako juu yote namna hii, nyanyua mkono wako juu, sema malaika wa ushindi, sema malaika wa ushindi.
Hawataweza kunikamata, hawataweza kushikilia maisha yangu, nafsi yangu, afya yangu, ndoa yangu, kazi yangu, biashara yangu, watoto wangu. E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, leo hii, leo hii ni zamu yao, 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 kukamatwa na kupigwa, ni zamu yao ya kukamatwa na kuumizwa, ya kukamatwa na kuumizwa. E Bwana Yesu, ninafuta kila jeraha la adui waliloliweka kwa ajili ya maisha yangu. leo hii naliondoa kwa jina la Yesu, naliondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nguvu ya malaika ni mikono. Sema amen. Sema amen. Unaona mikono yako imebeba kitu kikubwa katika ulimwengu wa roho. Mikono yako inapofunguliwa, hakuna chochote ambacho kitakuwa cha uharibifu katika maisha yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana Yesu alikuumba kwa jinsi ya tofauti na mwingine.
Amen.
Hem, chukua mkono wa mwenzako. Mkono, chukua mkono. Angalia hapa. Angalia zile alama. Angalia zile alama. Za kwako angalia mwenzako, na za mwenzako angalia za kwako. Angalia zinafanana. Eh? Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Hem, nyanyua mikono yako juu, sema Bwana Yesu. Toa tena sauti, sema Bwana Yesu.
Yesu, Wewe ni mwaminifu.
wewe ni mwaminifu. Mkono wako, na uweza wako, na nguvu zako, zinatawala, kwa ajili yangu, kwa ajili yangu, na mamlaka yako, inatembea, kwa ajili yangu, Asante Bwana Yesu.
mkono wako na uweza wako, na nguvu zako zinatawala kwa ajili yangu, kwa ajili yangu, na mamlaka yako inatembea kwa ajili yangu. Asante Bwana Yesu.
Ninakutukuza, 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 Asante Bwana Yesu.
Ninakutukuza, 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 ninakutukuza. Asante Bwana Yesu.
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 Niko tayari.
Niko tayari.
Niko tayari.
Niko tayari kupokea kibali, kupokea nguvu, kupokea uweza Kwa jina la Yesu.
kupokea kibali, kupokea nguvu, kupokea uweza, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Nyanyua mikono yako juu namna hiyo, nyanyua mikono yako juu. Niko tayari sasa kulipokea neno lako la uzima maishani mwangu, ili mema yako yatawale, yaonekane maishani mwangu. Asante Bwana Yesu, ninakutukuza na ninakuinua. Nyanyua mikono yako juu. Bwana Yesu, nakutukuza na kuinua. Asante kwa ajili ya nafasi nzuri na pekee tena ambayo Yesu umeiandaa, na utukufu wako na mema yako yakitawala, na jina lako Yesu lipate kutukuzwa kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu, inakuwa kwako. Sema amen. Chukua nafasi ya kukaa sasa, chukua nafasi ya kukaa. Malaika aliye upande, malaika aliye upande wa mkono wa kuume wa maisha yangu. Malaika aliye upande wa kuume wa maisha yangu. Au ungeandika tu malaika wa mkono wa kuume wa maisha yangu. Sema amen. Sema amen. Jana tuliangalia na kuona vile ambavyo Yesu alishika nyota saba katika mkono wake wa kuume.
Amen.
Na kinywa chake ulikuwa ni upanga mkali, na uso wake uling'aa kuliko jua kwa nguvu zake.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nisomee sasa kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya kwanza, tukianza ule mstari wa 17 mpaka ule wa 20.
Ufunuo wa Yohana Sura ya kwanza ninasoma kuanzia mstari wa 17 hadi wa 20 kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na ya vile vinara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara ni makanisa saba. Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nisomee tena, tutarudi hapo. Soma kitabu cha Ibrania. Soma kitabu cha Ibrania sura ya kwanza mstari wa 14.
Sura ya kwanza.
Tuanze mstari wa 13 na wa 14.
Waebrania sura ya kwanza ninasoma mstari wa 13 na wa 14 kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kwa hudumu wale watakao urithi wokovu? Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tunaona vile ambavyo Yesu mamlaka yake imebebwa katika nyota saba katika mkono wa kuume.
Ndiyo Amina.
Sema amen.
Amen.
Nyota ni roho
Amina.
na roho ni nyota.
Amen.
Lakini hizi nyota saba zinasimamiwa na malaika.
Ndiyo Amen.
Ukisoma kitabu kile cha Ufunuo ile sura ya kwanza tumesoma pale, ule mstari wa 20, inasema siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na vile vinara saba vya dhahabu.
Ndiyo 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 Ndiyo
Kuna nukta hapa, anasema zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba.
Ndiyo Amina. Saba.
Sema amen.
Amen. Amina.
Kanisa ni mtu.
Ndiyo
Kanisa ni mtu.
Amina.
Halo?
Amen.
Sema kanisa ni mtu.
Kanisa ni mtu.
Hili ni jengo.
Ndiyo.
Huwa tunaita lile ni kanisa, lakini ni jengo.
Amen.
Lakini kanisa halisi ni mtu au watu.
Ndiyo Amina.
Ndio maana Yesu alisema, walipo wawili watatu, nipo katikati yao.
Ndiyo Ndiyo Amina.
Manake hapo ndo chanzo cha kanisa.
Ndiyo.
Sema amen.
Amen.
Na kinachoonekana na kinachodhihirika, malaika hawa ndio ambao wanasababisha nyota yako kustawi na kuonekana juu ya maisha yako.
Ndiyo Ndiyo Amen. Ndiyo Ndiyo Amin. Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na ziko roho saba ambazo zinawakilisha malaika saba.
Ndiyo Ndiyo Amina.
Narudia, ziko roho saba zinazowakilisha malaika saba.
Ndiyo Saba. Saba.
Tuko pamoja?
Amen.
Kama tuko pamoja sema ameni kubwa.
Amen.
Kama tuko pamoja sema ameni kubwa.
Amina.
Nifungulie kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 5 mstari ule wa 10 mpaka wa 12.
Ufunuo wa Yohana sura 5 mstari wa 10 hadi wa 12.
Hey.
Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ehe.
Akawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, Nao wanamiliki juu ya nchi.
Ehe. Ehe.
Nikaona, nikasikia sauti ya malaika wengi
Ehe. Malaika wengi, yani hizo ni nyota. Malaika wengi maana yake nyota nyingi. Ehe.
pande zote za kile kiti cha enzi, na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa ni 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000
Ndio. Ehe. Wazee. Ehe. Ehe. Zidisha. Kama unajua hesabu piga mahesabu hapo. Idadi yake ni ngapi? 10,000
mara 10,000.
Hapo ni ngapi? 10,000 mara 10,000 ni ngapi hiyo? Alafu na
1,000 mara 1,000.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Ukifanya kwenye simu yako hayo mahesabu, 10,000 mara 10,000, alafu kazidisha 1,000 mara 1,000.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kompyuta yako inaandika haieleweki.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ni zaidi ya trilioni.
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Lakini hawa malaika, hizi nyota zote, sema amen.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Unajua
Ndiyo.
nyota ina pembe 5.
Ndiyo. Amina.
Nyota ina pembe 5.
Ndiyo. 5. Ndiyo.
Vidole vyako, mkono wako una vidole vingapi?
5.
Nyota ina pembe na vidole vyako
Ndiyo. 5. Vina vidole 5.
Kama una vidole 6 ni bahati mbaya.
Amen.
Sijajua kwa nini vimetoka 6.
Ndiyo.
Sema amen.
Amen.
Lakini kawaida ni 5.
Ndiyo.
Vidole
5.
Lakini pia unaona katika kanisa Yesu akaweka
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
mtume, nabii, mwinjilisti, mwalimu, mchungaji.
Ndiyo.
Watano.
Amen.
Akaweka huduma 5.
Ndiyo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Na kilicho dhihirika zaidi, Yesu akaweka kuhani.
Ndiyo. Amina.
Kuhani ni mkono.
Ndiyo.
Kuhani ni madhabahu.
Amina.
Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Kuhani ni msimamizi wa madhabahu.
Amina.
Useme ameni kubwa.
Amen.
Yaani hakuna kuhani bila madhabahu.
Ndiyo. Amina.
Hakuna kuhani bila madhabahu.
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Na ndio maana
Ndiyo.
Yesu anaheshimu madhabahu yake.
Amina.
Lakini madhabahu haipo kama hakuna kanisa.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Sema amen.
Amen.
Na madhabahu ikiwepo, kanisa likiwepo ambao ni wewe, lazima kuwe na nyota.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Biblia inasema zile nyota ni malaika.
Ndiyo. Amen.
Halo?
Amen.
Mtu mmoja.
Ndiyo.
Mtu mmoja.
Amen.
Anaweza kuwa na malaika hata 100.
Amina.
Mtu
mmoja
anaweza kuwa hata na malaika 100.
Amen.
Lakini malaika hao wamebeba majukumu 7.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Halo?
Amina.
Leo nitaachilia malaika waweza katika mkono wako wa kuume.
Ndiyo. Ninapokea kwa jina la Yesu.
Ninaachilia malaika waweza katika mkono wako wa kuume.
Ninapokea kwa jina la Yesu.
Malaika ambaye atakuwa anakuwezesha.
Ndiyo.
Anakuwezesha.
Amen.
Siku moja nitakuja kupata nafasi niwafundishe hisia za kiroho.
Ndiyo. Amen.
Watu wanajua hisia za kimwili.
Ndiyo.
Hawana hisia za kinini?
Za kiroho.
Zile hisia za kiroho ni malaika.
Ndiyo. Amen.
Ambao wanakupa taarifa.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Saa nyingine unaweza ukapita mahali fulani, ukapita ukashangaa kama umepata baridi.
Ndiyo. Amen.
Alafu kama nywele zinasisimuka.
Sisimka. Ndiyo.
Halo?
Amen.
Malaika pale anakupa taarifa.
Amina.
Halo?
Amen.
Mwingine anaweza akaenda akakupa hela.
Ndiyo.
Akikupa tu ile hela namna hii, unasikia ghafla mikono inawasha.
Ndiyo. Amina.
Halo?
Amen.
Ile ni ishara.
Ndiyo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Unaweza ukaingia mahali fulani, labda palipo na nguvu ya giza.
Ndiyo.
Ukiingia mahali pale, unashangaa kichwa kinagonga ti ti ti.
Ndiyo. Amen. Amina.
Sasa kama hujui hisia za kiroho, unaenda duka la dawa na kunywa paracetamol.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio maana
Ndiyo.
hata kama ukijisikia vibaya, usikimbilie haraka haraka ni ugonjwa.
Amen. Ndiyo.
Jiulize ni kwa nini.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Halo,
Amen.
watu wengi hawajui hisia
Ndiyo.
za kiroho.
Amen.
Hajui,
Amina.
hafahamu,
Amen.
hajui.
Ndiyo.
Mimi naweza nikasema naenda mahali fulani pazuri tu, naenda mahali fulani, na nikaweka labda na appointment kwamba naenda mahali fulani au naenda mjini mahali fulani, najiandaa kabisa, naoga, namshukuru Yesu, nataka kutoka.
Amen. Ndiyo. Amen. Ndiyo. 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 Amen. Ndiyo.
Yesu anambia hamna, hamna kutoka leo, natulia, nairisha ile siendi.
Amen. Amina. Amen.
Ndio maana unaona watu mwingi anatembea, mara amegongwa na bodaboda, mara kaanguka. Ukiishi kama mnyama ni hatari.
Ndiyo. Amen.
Ishi ukiongozwa.
Amina.
Malaika wa Yesu akikupigania.
Amen.
Kongamano hili malaika wa Yesu wakupiganie.
Amina.
Wakupiganie kila eneo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Halo.
Amina.
Ni sawa na watu ambao hawajui.
Ndiyo.
Mpaka kuna watu hawajui kwamba sauti ya Yesu.
Ndiyo.
Sauti ya Yesu. Unafahamu sauti ya Yesu inatoka wapi?
Ndiyo.
Sauti ya Yesu inatoka wapi?
Amen.
Inatokea hapa.
Moyoni.
Haitokei huko.
Amen.
Hii ni sauti ya kula ugali na kusikia neno
Ndiyo. Amina.
na ya kumsikiliza mama mkwe, mjomba, shangazi, mme wako, nipakulie ugali, ndo kazi yake isikio.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Lakini sauti ya Yesu inatoka huko.
Amina.
Na watu wengi wanasikia.
Ndiyo.
Ndio maana unaweza ukakaa peke yako tu chumbani. Hujai kuona mtu amekaa peke yake afu anaongea.
Amen.
Anaongea tena, anaongea mengi tu.
Ndiyo. Amen.
Anapanga mengi tu. Yuko peke yake.
Ndiyo.
Lakini anaongea, anasikia kuna vitu vinaongea humu ndani.
Amen.
Kwa lazima ujue.
Ndiyo.
Ukiona mtu mimi namwambia shida yake, sio kwamba naongea, nimeambiwa.
Ndiyo. Amen. Amina. Amen.
Yesu ananiambia wewe sema hivi.
Ndiyo.
Nasema hivyo hivyo. Na ni kweli.
Amen. Ndiyo. Amen.
Kuna kuona na kusikia.
Ndiyo.
Lakini kusikia kuna nguvu zaidi.
Amen.
Kwa sababu kusikia ndipo ilipo imani.
Ndiyo.
Kuona ni matendo.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Uko tayari nitume malaika waweza juu yako?
Amen.
Uko tayari nitume malaika waweza maishani mwako?
Niko tayari.
Hebu endelea kumalizia kusoma pale.
Mstari wa 12. Anasema, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa.
Sio anastahili Mungu.
Mwana kondoo.
Anastahili Mungu.
Mwana kondoo.
Anastahili Mungu Baba.
Anastahili mwana kondoo.
Anastahili Yehova.
Anastahili mwana kondoo.
Yesu anaitwa mwana kondoo.
Amina.
Yesu anaitwa mwana kondoo.
Amen.
Yesu hakusurubiwa tu, alichinjwa.
Ndiyo.
Alipigwa, tobolewa na miba, tobolewa na mkuki, mijeledi, misumari, yani ule mwili uligongwa gongwa kila mahali.
Amina.
Damu ilimwagika hovyo hovyo.
Ndiyo. Amen.
Kuna picha moja inaitwa The Passion of Christ.
Ndiyo.
Inaonyesha minyororo inapigwa afu inanyofoa nyama namna hii.
Ndiyo.
Ikigonga inanasa alafu kinyofoa inanyofoa nyama.
Ndiyo.
Ndio wale walioigiza wale wakaweka na msalaba wa namna hii. Wakaushughulikia haraka ile filamu wakaivunja.
Ndiyo.
Haijasambaa, ila imesambaa ya. Imesambaa ya Brian.
Ndiyo.
Sema Brian.
Brian.
Hello.
Amen.
Alisema Yesu Yesu jamani, lakini watu hawasikii.
Ndiyo.
Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Unaacha kuweka kalenda ya babako wa kiroho kwenye nyumba yako, unasema unaweka picha ya Yesu. Huyo ni Yesu sasa?
Hakuna Yesu hapo.
Sasa Yesu pale.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mbona kuna mtu mmoja yuko hapa?
Amen.
Kuna mtu mmoja yuko hapa.
Amen.
Bora niweke stika ya babangu wa kiroho.
Amina.
Hata mtu akiniuliza hii ni picha gani, naambia twende nikupeleke pale.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Malaika.
Ndiyo.
Malaika.
Amen.
Kazi kubwa ya malaika ni kuhakikisha wewe unashinda.
Ndiyo. Amina.
Yaani kazi ya malaika ni kuhakikisha wewe unashinda kila jambo.
Ndiyo. Amina.
Halo?
Amen.
Unashinda.
Amen.
Kuna vitu vingi kwenye maisha yako ambavyo unahitaji ushinde
Ndiyo. Amen.
kwenye maisha yako.
Amina.
Hata ukiwa na fedha, kuna vitu vingine huviwezi.
Ndiyo. Amina.
Unahitaji nguvu ili uweze kushinda.
Amen. Amen.
Mapenzi tu peke yake hayaleti furaha.
Amina.
Pesa tu peke yake, pesa tu peke yake haileti furaha.
Amen.
Watoto tu peke yake.
Ndiyo.
Kaangalia hata wenye watoto. Watoto tu peke yake haileti furaha.
Amen.
Kuna kitu kinacholeta furaha zaidi ya kila kitu.
Amina.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Yesu anahitaji watu waliovumilivu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini punda ni mpole.
Ndiyo. Amen.
Yaani nikianza kuchambua sifa za punda.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Punda.
Ndiyo.
Lakini punda taya lake, taya la punda lina nguvu kweli kweli zaidi ya upanga.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Amina.
Taya la punda.
Amen.
Samson alichukua taya la punda akiwapiga Wafilisti zaidi ya 1000 kupitia taya la punda.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Amina.
Wewe sio punda, lakini naombea taya lako liwe kama la punda, ili watesi wako wote wapigwe, watesi wako wote waangamizwe.
Ndiyo. Amina. Wapigwe, waangamizwe.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nisomee sasa.
Hesabu 22:23.
Ehe.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Na yule punda akamwona malaika wa Bwana Yesu
Punda anayo nguvu ya kuona malaika. Endelea.
amesimama njiani na upanga wake mkononi mwake.
Akamesimama njiani. Punda na nini? Ana upanga kwenye nini? Ana upanga kwenye nini?
Mkononi mwake.
Mkononi mwake. Mwambie mwenzako malaika ana mkono.
Amekwisha. Malaika ana mkono.
Mwambie tena malaika ana mkono.
Malaika ana mkono.
Na endelea, ehe.
Amekwisha kufuta.
Ehe.
Punda akageuka upande ili kuiacha njia. Akaingia shambani.
Ehe.
Balaamu akampiga punda ili kumrejeza njiani. Kisha malaika wa Bwana Yesu akasimama mahali penye bonde katikati ya mashamba ya mizabibu, tena penye kitalu upande huu na kitalu upande huu. Yule punda akamwona malaika wa Bwana Yesu, akajisonga ukutani, akamseta Balaamu mguu wake. Basi akampiga mara pili. Malaika wa Bwana Yesu
Hadi 31. Ehe.
akaendelea mbele, akasimama mahali pembamba sana, hapakuwa na nafasi ya kugeukia mkono wa kuume wala mkono wa kushoto.
Ehe.
Yule punda akamwona malaika wa Bwana Yesu akajilaza chini ya Balaamu. Hasira yake Balaamu ikawaka, akampiga punda kwa fimbo yake. Bwana Yesu akafunua kinywa cha yule punda, naye akamwambia Balaamu, nimekutenda nini hata ukanipiga mara tatu hizi? Balaamu akamwambia punda, kwa sababu umenidhihaki, laiti ningekuwa na upanga mkononi mwangu, ningekuua sasa hivi. Yule punda akamwambia Balaamu, je, mimi si punda wako? Nawe umenipanda maisha yako yote hata leo? Nimezoea kukutenda hayo? Akasema, la. Ndipo Bwana Yesu akafunua macho ya Balaamu, akamwona malaika wa Bwana Yesu amesimama njiani, ana upanga mkononi mwake, umekwisha kufutwa. Naye akainama kichwa.
Kufutwa maana yake alishauvuta ule upanga.
Akaanguka kifudifudi. Amen.
Ninatuma malaika wasimame mbele ya adui zako.
Ninapokea kwa jina la Yesu.
Ninatuma malaika waweza wakupiganie dhidi ya watesi wako.
Ninawapokea kwa jina la Yesu.